Watumishi wengi wanapigania maslahi yao na sio ya watu wao. Kwa hiyo ukiona wewe katika dini yako kiongozi ama viongozi wanaoiongoza dini yako ni viongozi ambao wanapigania maslahi yao, suala la kupata mafanikio utapata kwa shida sana, ama kuna uwezekano mkubwa wa kutoyapata hayo mafanikio. Ndiyo maana ukija ukiangalia katika dini nyingi utaona 95% ni watu maskini na 5% ndio watu ambao wana kipato ambacho ni kizuri. Na kuna watu wengine ambao kabla hawajaingia katika dini walikuwa na kipato kizuri na maisha yao yalikuwa yanaenda, lakini baada ya kuingia kwenye dini wanakuta vipato vyao vimepotea. Kwa nini? Kwa sababu wameingia katika dini ambayo viongozi wao wanapigania maslahi yao na sio maslahi ya wewe. Unakuta wale viongozi ambao wanaongoza katika dini yako ni viongozi ambao wanatafuta watumishi kutoka sehemu nyingine, kutoka sehemu mbalimbali, na kabla hawajaja kuwafundisha nyinyi, wanawapanga, bwana, tunahitaji muwafundishe kitu cha aina hii, sisi tunahitaji tupate sadaka ya aina hii. Kwa hiyo huyu mtumishi atapokuja anaanza kuwafundisha nyinyi, anachanganya na uongo ili kuhakikisha nyinyi mnaweza mkatoa ile pesa, na mkishatoa na mwisho wa siku mnapoteza hata kile mlichokuwa nacho. Kwa sababu mtumishi mzuri atakwambia kabisa, kama una shilingi 10,000 haupaswi kuitoa hii 10,000, kwa sababu hii 10,000 ni mtaji wako. Kwa hiyo una uhitaji wa kutengeneza mifumo ambayo itasababisha hii 10,000 iongezeke, na inapokuwa inaongezeka basi na kipato utakuwa unakiongeza. Kwa hiyo saizi kama hauna uwezo wa kutoa shilingi 10,000 unaweza ukatoa kidogo. Kwa hiyo huyo ni mtumishi ambaye yuko vizuri. Lakini mtumishi ambaye anapigania maslahi yake atakwambia hivi, kama una shilingi 10,000 itoe, alafu Mwenyezi Mungu atakubariki, atakuinua. Na mwisho wa siku unajikuta umetoa shilingi yako 10,000 na hakuna mabadiliko yoyote yale ambayo yametokea katika maisha yako, na unaanza kuishi maisha shida, unaanza kuishi maisha ya tabu. Kwa hiyo unapokuwa mahali popote pale, una uhitaji mkubwa sana wa wewe kuwa makini na wale wanaokuongoza, lakini pia kuwa makini na pesa yako au mali zako. Ukizubaa pesa yako inaweza kapotea na mali zako zinaweza zikapotea. Mtu mwelevu anainuka na mtu mpumbavu anaanguka.